Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo nimekutana na habari ambayo inamzungumzia Pacome. Unaambiwa kwamba bwana, kama mfanyi mazoezi bwana, watafungwa kweli kweli. Bwana, meneja wa habari na mawasiliano pale Yanga katika klabu hiyo ya Yanga Ali Kamwe, ni kwamba Ali Kamwe bwana amesema kwamba kuelekea katika kilele cha wiki ya wananchi, klabu hiyo imetengeneza kauli mbiu ambayo ni slogan hii, ambapo wanasema kwamba hii ni kauli mbiu ambayo imetengenezwa pale Yanga kwa sasa hivi kwa mujibu wa Ali Kamwe alivyoelezea katika msimu huu wa mwaka 2025 2026. Kauli mbiu inasema kwamba tunapiga kichwani tu. Nadhani utakuwa unakumbuka kwamba katika mchezo wa sport bwana, kuna hizi slogan au maneno ambayo huwaga yanazungumzwa kwa ajili ya kuleta motisha au chachu katika swala zima la ushindani. Nadhani utakuwa unakumbuka ile gusa achia twende kwao. Sasa this time around ni kwamba kuna hii hapa wamekuja nayo kutoka pale Yanga kwa mujibu wa Ali Kamwe anakuambia kwamba tunapiga kichwani tu. Kamwe ameyasema hayo mnamo Septemba 2 mwaka huu 2025 akizungumza na waandishi wa habari makao makuu ya klabu hiyo pale Jangwani jijini Dar es Salaam, akieleza kuwa ameamua kuchagua kauli mbiu hiyo kwa sababu klabu hiyo imedhamiria kwelikweli kuwafunga wapinzani wao kuliko wakati uliopita, na pia vilevile wana lengo moja tu la kuchukua ubingwa.
If there is nothing there, feel it.
Wadau mbalimbali bwana wamepewa nafasi ya kuweka maoni yao katika comment section kuhusiana na kauli hiyo ambayo imetolewa na Ali Kamwe pale katika mkutano na waandishi wa habari Jangwani, makao makuu ya klabu ya Yanga, Dar es Salaam Young Africans. Wadau hapa bwana wamekuja kuweka comment zao. Kwa mfano, kuna mtu hapa amesema kwamba bwana, slogan ya Eliza Kamwe huwa haidumu. Sasa hivi watabadilisha. Ali Kamwe bwana ni kwamba akifyatua, akasema kwamba Ahmed Ali akifyatua yeye huwaga inadumu na inakuwa ni kali zaidi. Hawaamini macho yao hadi leo hii iko pale pale. Ubaya ubwela pia hadi leo hii pia ndio slogani kali za kiume.
We crave for a ray of sunshine.
Wadau wanakuambia kwamba slogan ambayo imetolewa pale na Ali Kamwe ni kwamba haitodumu, na wanadai kwamba slogan ambayo itadumu ni ile ambayo itakuja kutolewa hivi karibuni na Ahmed Ali, kama the way ambavyo hizo nyingine alizozimention zilivyodumu.
Maybe the thunder.
Kuna mwingine hapa amekuja kuweka emoji za kucheka akiwa anasema kwamba kweli Yanga wameishiwa hadi slogan.
Embrace the pain when I'm with you.
Kuna mwingine hapa amesema kwamba bwana, uongozi wote wa Yanga akili yao wameishiwa ubunifu. Nadhani ubunifu wao utakuwa umeenda likizo. Hayo ni maneno ambayo yamekuja kuhappen mara tu baada ya Ali Kamwe, afisa habari wa klabu ya Yanga, kuzungumza na waandishi wa habari pale makao makuu Jangwani na kutoa slogan ambayo wanaenda nayo mwaka huu hapa 2025 2026. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha tu una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.